Karibuni tena wapenzi kwenye video nyingine na mibariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na leo nataka kuonyesha jinsi gani ninavyokuwa natengeneza salad yangu au salad zangu ambazo nakula mara kwa mara, ambazo zinakuwa ni tamu na zinakuwa zinavutia, kwa sababu kuna mtu kwenye lile group langu la kupungua aliniuliza ni jinsi gani ninavyoweza kula salad kila siku na jinsi gani ya kufanya salad ikawa tamu. Na watu wengi of course mtoka mmeshajiuliza unawezaje kufanya salad ikawa tamu na mtu usichoke. Iko hivi, salad unapaswa uichukulie kama nyama, kama kuku. Of course usipoweka ladha, usipoweka viungo, salad yako haitakuwa tamu, lakini ukiweka ladha, ukiweka viungo, salad yako inakuwa tamu na inakuwa inavutia. Ukiwa unabadilisha kila siku, unaweka hivi, unaweka hivi, inakuwa inavutia. Kwa hiyo nitakuja kuonyesha vitu ambavyo huwa natumia mara kwa mara kwenye salad yangu ikawa ina taste vizuri na mtu unakuwa hauchoki. Sawa wapenzi? Kwa hiyo kabla tuendelea mbele, kwanza usisahau kusubscribe na usisahau kulike video. Unapokuwa una like video au una comment, unaonyesha kama unapenda video za aina hizi, kwa hiyo naendelea kuzifanya hivyo wapenzi. Kwa hiyo ngoja tuanze kutengeneza hii salad ambayo nina vitu vingi hapa, nitaonyesha kila kitu. Kwa hiyo angalia mwanzoni hadi mwishoni kuona jinsi gani ninavyotengeneza salad nzuri na vitu gani unaweza kuweka kwenye salad yako ikawa tamu na ikawa inavutia. So kama leo nimeshakata vitu vyangu na hapa ni vitunguu, naanza kuweka vitunguu kwenye bakuli langu. Na mimi huwa kwanza nakata mboga za majani zote, alafu baadaye ndo nakuja kuweka viungo, kwa sababu saa nyingine nikikata hivi mboga za majani kama ni matango, kama ni nyanya, pilipili hoho, karoti nikachanganya, inawezekana zikawa nyingi. Kwa hiyo ndio maana nakata kwanza ili kama ikiwa nyingi nipunguze, kwa sababu ukishaweka viungo alafu ukaweka saladi yako hadi kesho yake au baada ya siku 3 inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ndio maana kwanza nachanganya tu mboga za majani peke yake, alafu nakuja kuweka kama ni mafuta, kama ni limau hivyo. Na nimeweka pilipili hoho nusu na hivi nusu nusu, lakini salad kumbuka unaweza kuweka vitu vyote vile ambavyo unataka au vitu ambavyo ulivyo navyo nyumbani. Sio lazima uweke vitu ambavyo nakuwa nakuonyesha. Kwa mfano kama hii salad leo sitaweka karoti, lakini kesho labda nikija kutengeneza nyingine nitaweka karoti, nitaweka labda yale mahindi ya kwenye kopo, nitaweka zile olives za kwenye kopo. Yani unachanganya vile vitu ambavyo unavyo nyumbani na vitu ambavyo unavipenda kwa wakati huo, okay? Kwa hivyo nikate salad yangu na yenyewe. Na mara nyingi natumia hii salad hii hapa inaitwa Roman salad nadhani. Ni nzuri sana, inakuwa ina ladha na inaonekana ipo kijani sana. Si mnaona? Kama hivyo nakata tu kidogo hivi itabaki. Naweka hii salad yangu niliyokata kama hivyo. Nikimaliza naichanganya tuone kama imeshakuwa nyingi au unahitaji kuipunguza, kuweka hivi hivi. Natengeneza hadi kama ya watu wawili. Kwa hiyo ndio maana nasema ikiwa nyingi naipunguza hivi kabla sijaweka viungo, kwa sababu ukishaweka viungo inakuwa mbaya. Ya nadhani napaswa niipunguze kidogo kwa sababu itakuja kuwa nyingi na sitaki ibaki. So kama unavyoona nimepunguza salad yangu, kwa hiyo hii naifunika afu naweka kwenye friji. Kwa hiyo kama kesho au hata siku nyingine inaweza kukaa kwenye friji siku 3 iko hivi tu vizuri, kama hujawekea viungo. Ukiwekea viungo inaharibika na inakuwa haitaste vizuri. Kwa hiyo hapa nikisha kwenye friji, kama nikisikia kuila kama kesho naitoa tu kwenye friji naiwekea kama ni mafuta au naweka kama ni chumvi na limau, na kula salad yangu inakuwa bado ipo fresh. Alafu ambayo imebaki ni hii hapa. Ndio pati ambayo huwa naipenda sana, ambapo unaanza kuweka vitu vile ambavyo unataka, okay? Kwa hiyo hapa nina nadhani zinaitwa choroko lentils hizi hapa, nitakuja kuweka. Kama unavyojua mimi sili nyama, kwa hiyo napenda kula sana aina nyingi za maharage ili kupata protein. Kwenye salad yako ni muhimu sana uweke protein. Lakini unaweza ukaitengeneza hivi bila kuweka protein, bila kuweka nini, kama hizi nyingine ambazo unatengeneza kama unakuja kuila pembeni labda na chakula cha kawaida. Lakini kama wewe chakula chako ni salad kama mimi mara nyingi ni muhimu pia kuweka protein. Kwa hapa tumeweka zile na nyili choroko kama protein. Unaweza kuweka maharage ukitaka. Ukimaliza tunaweka juisi ya limau kidogo kiasi kama ya nyingine, juisi ya limau au ndimu utakavyotaka. Yaani kwenye kuweka testi ni wewe mwenyewe unavyotaka, unapenda nini, lakini juisi ya limau ni vizuri ukiweka kwa sababu inasaidia kwamba saladi yako ina testi vizuri kama hivyo.
Na ukimaliza unaweza kuweka apple cider vinegar au vinegar yoyote, kwa sababu inaweka ladha fulani na ni nzuri. Mimi naipenda kuweka kwenye salad mara nyingi. Sio lazima apple cider vinegar, unaweza kuweka tu vinegar yoyote ile, ni nzuri. Unaweka apple cider vinegar yako kama hivyo kidogo tu kwa kuweka ladha. Ukimaliza unaweza ukaweka kama vitunguu swaumu ukiwa unataka kwa ladha, sio lazima uweke. Kwa mfano kama kwa hii nimeshaweka apple cider vinegar nikaweka na limau, lakini unaweza kuweka pia vitunguu swaumu ukitaka, na yenyewe ni nzuri sana, inaweka ladha. Sio vingi, unachukua kama kinani kimoja hivi, kama ni kitwango kibondo, unaweka kwenye salad yako, inaweka ladha. Au pia unaweza kuweka mint kama hivi, unakatakata mint unaweka kwenye salad yako na yenyewe inaweka ladha. Kwa hiyo salad nzuri ni ile ambayo ina ladha na ina taste vizuri. Kwa hiyo mint ni nzuri, au unaweza ukaweka coriander kama utakuwa nazo. Mimi natumia hizi ambazo zimekauka, kama unazo za fresh ni sawa. Kwa hiyo ni kuweka zile ladha na taste nzuri. Na hapo kwa mfano nina mint ambayo imekauka pia na yenyewe unaweza ukaweka. Yaani unabadilisha kadri unavyojisikia na vitu gani ambavyo unapenda kwa wakati huo. Sawa. Na unaweza ukaweka pia viungo vya salad vya kununua dukani ambavyo vimeshachanganywa tayari kama hivi, huwa na viungo vimeshachanganywa tayari. Kwa hiyo unaweza ukaweka pia hivyo. Na kingine ambacho nitakuja kuweka kwenye salad yangu, nitakuja kuweka tu mafuta ya mzaituni, olive oil, au unaweza kutumia mafuta ya alizeti ambayo hayatoi harufu sana, au mafuta yote yale mazuri, okay? Kwa hiyo hivi vitu vyote ambavyo nimeonyesha, sijui mint, sijui coriander, unaweza ukaweka kama taste, ndio salad yako itakuja kutesti vizuri. Kama utakuwa weki vitu kama hivyo, utakuwa unaona salad yako ina taste vibaya. Kwa hiyo kuweka viungo na kama hivi kuweka mafuta kidogo inasaidia kuweka taste nzuri. Sasa nikimaliza naweka chumvi kidogo pia. Kama hivyo. Nikimaliza naweka coriander ambayo imekauka. Hivyo mara nyingine kama nilivyosema huwa nawekaga mint au naweka labda vitunguu swaumu, inatokana kwa siku hiyo najisikia kula nini au kufanya nini hivyo. Alafu basi unachanganya salad yako kama hivi. So wapenzi, kama mnavyoona salad yangu nimeshaanza kuichanganya, na mara nyingi unaweza ukala hivi, lakini kusema kweli saa nyingine unaweza ukala hivi na usishibe. Kwa hiyo nakuja kuonyesha vitu gani ambavyo unaweza ukaunganisha kwenye salad yako ambavyo ni vizuri pia na ukaendelea kushiba na ukala salad yako ukaenjoy, okay? Kwa hapa nataka kuja kukaanga uyoga wangu. Napenda kuweka kwenye salad uyoga pia kwa sababu ni mzuri na una taste vizuri. Kwa nakuja tu kukaanga kwenye mafuta afu weka kwenye salad yangu hivyo. Okay, hapa nimeshaweka mafuta. Siweki vitunguu na nini, naweka tu uyoga wenyewe unakaangika, alafu baadaye nitawekea soya, utaona utakavyopendeza. Utakuwa unavutia, utakuwa mtamu, okay? Kwa hiyo kula salad kila siku au mara kwa mara unahitaji, of course ni mboga za majani pia unapaswa kuwa na protein, unapaswa kuwa pia na wanga. Kwa mfano unaweza kula salad alafu kuweka kiazi kimoja kwa mfano, au hivyo nakula salad kama hivi ninavyoonyesha, unaweka labda kuku au samaki. Inasaidia kwamba pale unapokuwa unapungua, kwa wale ambao wanataka kupungua au legei legei, yani unabaki bado na afya yako. Unajua kuna mtu anapungua kwa sababu unakuwa tu unakula mboga za majani, unapungua alafu yani unaonekana kama vile unaumwa. Hapana, hupaswi kuwa hivyo. Kula vizuri pia utapungua, lakini utapungua vizuri na afya yako utabaki nayo. Kwa nakaanga tu uyoga wangu kama hivyo ili kitu changanye kwenye salad yetu.
So kama mnavyoona hapo, baada ya kukaanga uyoga wangu kwa dakika kama 5, nakuja kuwekea chumvi. Na weka tu chumvi kiasi kwa sababu nakuja kuweka ile sosi ya soya na yenyewe huwa kama ina chumvi chumvi. Kwa hiyo unaweka hiyo sosi ya soya, ni nzuri sana, ina taste vizuri, yani uyoga wako una taste vizuri. Hii ni mara ya pili na jaribisha kuiweka kwenye uyoga wangu, na uyoga unakuwa una ladha nzuri na unakuwa ni mtamu kweli. Kwa hiyo nachanganya hapo kila kitu, na uyoga unaivaga haraka, kama dakika 10 unakuwa umeshamaliza tu kuiva, hauhitaji kukaa sana kwenye jiko, unageuza geuza kama hivyo. Alafu ukimaliza basi unaweza ukaweka pembeni ukapoa kidogo, alafu ndo unakuja kuweka kwenye salad yako.
Nikishamaliza kutengeneza kila kitu, hapo nakuja kupakua tu salad yako kama hivi. Naona kama hii niliyoweka hapa, hii sahani ya kwangu. Kwa hiyo mimi nakula kwa mfano kama salad ya hivi nikiwa nakula na vitu vingine hivi hapa. Kwa hiyo unaweza ukaweka kwa mfano kama parachichi kama utakuwa nalo, sio lazima. Kama utakuwa nalo unaweza ukala na parachichi.
Na hapa ndo nakuja kuweka uyoga wangu hapa kwa juu kama hivyo. Na hivyo ndivyo unavyoongeza ladha kwenye saladi zako ukiwa unatengeneza mara kwa mara. Weka tu uyoga kiasi, kwa sababu mboga za majani zinafanya mtu unashiba kwa haraka, lakini sio kwa muda mrefu. Lakini kama hivi uyoga, parachichi, kwa sababu parachichi kuna mafuta mazuri, utashiba tu kwa muda mrefu. Na ukiweka protein kama nilivyosema, nimeweka choroko, utashiba kwa muda mrefu pia. Kwa mfano hapa naweka tu nusu ya kiazi kitamu, sio tu nusu, ni kama robo, ni kiazi kitamu kidogo nimekatakata ikawa kama hivi. Kwa hiyo hata kama unataka kupungua, hiki chakula unaweza ukala na unakula unashiba na kinakuwa kina testi vizuri kama mnavyoona. Si unaona kuna kila kitu na utajisikia umeshiba, sio tu unakula saladi umekatakata tu nyanya na tango na pilipili labda na carrot, unakula unalalamika ushibi au unapungua vibaya, unakuwa una afya nzuri, unazimia. Ni kwa sababu unakuwa hauli virutubisho. Unahitaji kula protini na pia unahitaji kula mafuta mazuri na wanga kidogo. Kama mnavyoona, hata kama mtu unapenda kula kuku au nyama, unatengeneza saladi yako kama hivi, unaweka saladi kila kitu kama hivyo vizuri, alafu unaweka kama ni kuku yako pembeni kama hivi, nimeweka hapa pembeni kuku. Hivi inakuwa vizuri na inapendeza na chakula chako kinakuwa kinavutia. Si unaona jinsi kilivyo? Na hiki kinasaidia kwamba mmeng'enyo wa chakula unakuwa vizuri, kwa sababu kuna zile nyuzi fiber ambazo zinasaidia kwamba chakula kiende vizuri tumboni, usijisikie kama mtu umevimbiwa, usijisikie kama vile umeshiba. Unajua ile kushiba ukasikia usingizi ni kama mwili wako unakuwa umelemewa na vyakula. Kwa hiyo kila kama hivi vyakula mara kwa mara unakuwa unaona kabisa kwamba afya yako inakuwa vizuri. Hivyo wapenzi, kwa hiyo hivi ndivyo huwa natengenezaga saladi yangu mara kwa mara, saladi tamu na saladi ambayo inavutia, ambayo huichoki. Na kesho nikitengeneza labda nitaweka ladha nyingine kama nilivyoonyesha, au nitaweka vitu vingine, au labda nitakula, labda sitaweka uyoga, au sitaweka parachichi, au sitaweka hizi choroko, nitaweka labda maharage kama hivi. Yani unachanganya vitu, jifunze kuchanganya. Kama nilivyosema, salad ni kama vile unavyokuwa unatengeneza mboga ya nyama. Kuna mapishi mengi ya nyama, kuna mapishi mengi ya kuku. Kwa hiyo ndivyo nachanganya vitu mbalimbali ili kuona taste yake na ladha yake itakavyokuwa. Kwa hiyo hivyo ndo salad yangu niliyotengeneza kwa leo. Kwa hiyo karibuni wapenzi.